Hizi taarifa sisi watu wa Mtwara tunazipuuza kwa sababu ni miaka mingi sasa tokea tufanye mabadiliko, na mabadiliko yale maana yake yalikwenda kwa process. Hao watu ambao walikuwa wanaona mabadiliko yanafanyika sijui walikuwa wapi kipindi hicho. Kwa hiyo maana yake mabadiliko yamefanyika, wanachama tumeyapokea. Wengi tulikuwa sio wanachama, sasa hivi ni wanachama hai, tuna kadi zetu. Mimi na kadi yangu hii, mwanangu ana kadi yake hii, huyu mwingine ana kadi yake hii, sisi ni wanachama. Kwa hiyo maana yake haya mambo yanakuja kwa mfumo ambayo sisi tumeupokea. Huu mfumo wa zamani sisi tulikuwa tu hakuna wanachama, sababu ulikuwa mfumo ueleweki. Kulikuwa na mfumo wa wapiga dili pamoja na hao wanaoongelea. Maana yake sasa hivi hawapati chochote. Huu mfumo umedhibitiwa kila nyanja ya wapiga madili. Mimi nasema wananchi tupuuze hizo habari. Na kuna kuendea, maana yake kwa sababu tushawajua wanataka kutuvuruga sisi, kuna kuendea serikali itatusaidia kwa sababu tutakuwa wakali zaidi kwa hao watu ambao tunajua kabisa umma unataka kukorofishwa. Maana sasa ni umma. Mtwara sisi tuna matawi zaidi ya 64. Kila tawi lina wanachama wasiopungua 100 na. Sasa umati wa Mtwara uonekane tunamtuma Magoma, hilo kweli? Kwanza Magoma tunjue alivyo. Mimi kama wanachama sijui alivyo Magoma, nasikia sauti tu. Siwezi kumtuma Magoma eti tusemee yeye kama nani. Sisi tunafuata sheria kama ya kiserikali. Sisi tunafuata sheria ambazo serikali inataka. Na Yanga sasa hivi ina mfumo wa kiserikali. Wanavyosema wao na sio wanachama nafuata. Kama nataka kupinga jambo basi tusubiri mkutano mkuu uitishwe, tutaenda kujadili kwenye mkutano mkuu. Sasa yeye anatumwa na baadhi ya watu wa Simba. Sasa kama anatumwa na watu wa Simba, kuna kuendelea tutakujua tu. Maanake tutafikia wakati tutakuwa tusalimiane. Itafikia wakati atakuwa atembei mtaani. Muona tukimtambua tu atakuwa atembei mtaani, hawezi kutukorofisha muda ambao sasa tumesimama tunatafuta mfumo wa tuchukue kombe la kimataifa na mambo yamekaa vizuri, timu imesajili vizuri, imetumia mabilioni, yeye ametoa shilingi ngapi? Sisi kama washabiki wa Yanga wakereketwa wanachama Mtwara tuna gari 6 mpaka kufikia sasa hivi ambayo tuna arrange, na mimi mtu mmoja katika hao. Mimi ninatoka kwenye tawi la Yanga Mtwara makao makuu, tawi ambalo ni mama kubwa kweli kweli. Kwa hiyo washabiki wanatoa michango yao vizuri. Nia na mazumuni tuondoke tarehe 3 asubuhi. Tarehe 3 asubuhi tuondoke tukawahi mechi ya watani wetu. Sio kwamba tukawahi kwamba tunataka kuwashangilia, hapana, kwa sababu tushaagizwa tuwe wengi taifa. Wakimaliza mchezo wao basi tushirikiane kuusafisha uwanja, tutoe kila palipopita uchafu wao, tubakize pamekaa vizuri, tuende kwa mfumo wa mambo yetu.
Taarifa hiyo kwa kweli nimepokea vibaya, kwa sababu kinachoshangaza toka hiyo miaka 2 ambayo Engineer Hersi amekaa madarakani, huyu jamaa aliwepo na yeye ni kama mwanachama wa Yanga. Kwa nini sasa asifungue hiyo kesi mapema na kuja kugundua leo? Kwa hiyo hii inachanganya. Mimi nawaambia washabiki wenzangu bana, kwanza watulie. Bado Engineer Hersi ataendelea kuwepo pale na Yanga endelea kufanya vizuri, kwa sababu wale jamaa inavyoonyesha baada ya Engineer Hersi kuchukua madaraka, kuna watu ambao walikuwa wananufaika kabla yeye. Kwa hiyo alivyoingia yeye ameshakatakata zile michongo michongo ajabu ajabu. Kwa hiyo Yanga inaenda vizuri kwenye mstari. Kwa hiyo ndio hao sasa wanakuja wanajitokeza ili na hao wapige, kwa sababu sasa hivi wanufaiki bana.
Naam, kwa majina naitwa Yazidu Mwema. Hili swala hili la wana Yanga, mimi nikiwa kama ni mwanasoka, mimi naona kama nimelipokea vibaya. Kwanza huyu bwana Juma huyu, cha kwanza anataka kudhoofisha soka letu la kibongo. Alafu pia cha pili, yeye alikuwepo pale ndani ya utawala ya injinia na alikuwa anafahamu hilo kama injinia pale yuko kwa kimakosa. Je, ile siku ya kwanza kabisa ya kumpokea injinia, yes, angetoa maoni kama huyu injinia hafai. Yaani hapa inachoonekana huyu ni mfumo wa kisiasa ambao unazikumba sana timu zetu hizi za kibongo. Huyu ameona kama hakuna mfumo tena wa kupiga na injinia anakaa vizuri, akaamua aanzishe mfumo huu wa propaganda, japokuwa ni kweli haikuwa ndani ya katiba yao ya Yanga, lakini walikuwa wanalitambua hilo. Je, swali linakuja, kwa nini wasiseme mwanzo mapema? Waseme pale pale mapema kama huyu injinia yupo nje ya katiba ya Yanga hafai, na lote ingewezekana, lakini wamemwacha injinia kabisa, anaanza kufanya kazi na ameshaleta mafanikio katika klabu ya Yanga. Leo hii wameona kuna mafanikio makubwa na wanataka kuiharibu Yanga, kwa sababu kabla ya injinia nyuma kulikuwepo na Yanga na Yanga ilifanya vizuri Na ikafanya vizuri na bado itaendelea kufanya vizuri. Kwa mimi ninachoshauri na ninachowaomba wanayanga wawe makini, watulie kwa hali hii iliyowakuta sasa hivi, lakini bado wataendelea vizuri na watafanikiwa tu.
Mimi nikiwa mwanasoka na mshabiki wa timu ya Yanga na ni mpenzi na ni mdau wa timu ya Yanga. Hili swala na kiufupi limeniuma sana. Kwa sababu gani? Yanga ilikuwa katika kipindi kigumu mno muda mrefu. Mpaka kipindi kigumu ikaanza sasa mchakato kwanza kumtafuta nani mdhamini. Kwa kweli bahati nzuri akapatikana wadhamini GSM kupitia kwa Engineer Hersi Said. Leo hii hapa Engineer Hersi Said kupitia na kampuni yake ya GSM umefanya kazi mzito mpaka leo hii Yanga inaonekana kuonekana kama Yanga ipo vizuri Kiafrika, kwanza kinchi, Kiafrika mpaka kimataifa Yanga sasa inatambulika. Mpaka leo hii hapa rais wa FIFA ametoa pongezi kubwa kwa Yanga kwa sababu kupitia juhudi za nani? Engineer Hersi Said. Nashauri wana Yanga, hayo yote yanayokuja hizi ni propaganda na watu wamekaa kwa sababu kama ndio hivyo, mtu anajua kwamba hapa mimi napata michongo ya kupiga wenyewe kwamba michongo pesa. Sasa inapokuwa michongo pesa ni mambo ya kuyumbisha Yanga ili isiende vizuri vile inavyotakikana. Wana Yanga tuwe makini, wana Yanga tuwajue nani wanaopiga wanaoivuruga Yanga. Yanga mbele daima mwiko.